Karibu sana mtazamaji wetu katika chaneli yetu, katika kipindi chetu cha jamii yetu, kipindi ambacho huwa kinaruka hapa hapa ndani ya chaneli yako. Na leo tuko na mada isemayo, je, unaweza ukaacha kazi kwa ajili ya biashara? Tutakuwa na wadau mbalimbali hapa wakitueleza ukweli wa jambo hili. Tunamwona mdada hapa. Dada, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima? Kwa majina anakuita nani?
Kwa majina naitwa Alice.
Sawa dada Alice, mimi nina swali hapa.
Sawa, uliza tu.
Swali langu ni kwamba je, unaweza ukaacha kazi yako ambayo unaifanya, ambayo umeajiriwa maybe hivyo, kwa ajili ya biashara?
Hey, naweza kwa sababu inategemea na kazi yangu mimi nalipwa shilingi ngapi. Kama ninalipwa kiasi cha chini zaidi, yani kuliko pato ambayo napata kwenye biashara yangu, ni mara kumi nikawekeza zaidi kwenye biashara yangu kuliko kazini. Kwa sababu kazini unajua kuna kuwekewa ile limit, anza kufika saa 1 mpaka saa 12. Lakini kwenye biashara yangu ni muda wowote kwanza, ninafanya muda wowote. Sasa pale nitakapoona biashara yangu inanipa hela zaidi kuliko kazi, ninaangalia nina uwezo wa kuacha. Yaani nawekeza sana, nitawekeza sana kwenye biashara kuliko kwenda kazini. Kwa hiyo nina uwezo wa kuacha kabisa kazi.
Kwa hiyo una uwezo wa kuacha ile kazi, kwa sababu kuna wengine ndio wameajiriwa, lakini unakuta biashara anayoifanya ni inampa hela kuliko hata ile kazi anayoifanya. Wewe unaweza ukaacha kazi?
Yes, naacha kabisa, yani naacha. Yaani hapa, yani kwa pamoja hapana, kama nilivyokuambia.
Unaonaje ukapiga vyote kwa pamoja?
Ukiwa kazini utaambiwa fika saa 1 unaacha saa 12. Na huku biashara yangu inatakiwa iendelee mbele. Alafu nikiangalia biashara yangu mimi inanipa kipato zaidi ya kazi ninayoipata. Kwa hiyo nina uwezo wa kuacha kabisa kazi. Yaani kazi naacha kabisa.
Asante sana.
Asante.
Kama ulivyoweza kumsikia mdada mrembo kabisa hapa, amesema kwamba yeye kwa upande wake yeye ataweza kuacha kazi ingawa anafanya biashara yake ambayo biashara yake inafanya vizuri zaidi kuliko hata ile kazi. Tukutane na mdau mwingine aweze kutuelezea ukweli wa jambo hili. Pia vile vile wewe pia unaweza ukatoa comment hapo chini. Kama ulivyoweza kumsikia dada yetu hapo mrembo ameweza kutuelezea kwamba yeye anaweza akaacha kazi kwa ajili ya biashara. Tukutane na mdau mwingine hapa. Kaka, mambo vipi?
Poa vipi?
Mzima?
Mzima.
Kwa majina anakuita nani?
Jim Safi 01.
Okay, kaka Jim Safi, mimi nina swali hapa.
Ya.
Swali langu ni kwamba je, unaweza ukaacha kazi kwa ajili ya biashara, yani kazi ambayo umeajiriwa kwa sababu ya biashara yako fulani yoyote ile?
Ndiyo naweza nikaacha kazi kwa ajili ya biashara.
Kwa nini?
Kwa sababu kazini ambapo nitakuwa nimeajiriwa kuna limit, labda saa 2 uwe kazini, saa 3 kamili au saa 12 au saa 1 uwe tayari umeshatoka, watoto warudi manyumbani. Sasa ile nitakuwa ninabanwa sana kazini, umeona? Lakini nikiwa na biashara yangu mimi mwenyewe najichagulia. Saa 3 nifungue zangu genge langu kama ni hivyo, saa ngapi, saa 4 au saa 6 usiku nifunge.
Wewe huoni kama ni vizuri kwa kuendelea kufanya kazi lakini pia kwenye biashara ukamweka mtu ili uweze kupiga kote kote?
Ndiyo, hilo ni wazo zuri kwa sababu hapo hivyo nitawaza kwanza. Kama na biashara yangu nzuri kabla ya kazi, maana kabla hujapata kazi lazima uwe na biashara ya kufanya.
Kweli kabisa.
Ya, kwa hiyo labda ndo na biashara yangu, labda ya genge langu. Kwa hiyo kabla sijaajiriwa kazini, nitakuwa labda na hapo, labda kama mke wangu hana kazi, labda ndo atasimamia biashara yangu. Lakini kama sijapata, lazima nitaacha kazi ili niendelee zangu na biashara yangu.
Asante sana.
Asante.
Kama ulivyoweza kuwasikia baadhi ya wadau mbalimbali wameweza kusema kwamba wao kwa upande wao wanaweza wakaacha kazi kwa ajili ya biashara yao ambayo inaweza inawalipa vizuri kuliko hata ile kazi yao ambayo wameipata. Vipi kupitia wewe? Je, unaweza ukamwacha mtu kwenye biashara? Na pia kwenye biashara kumwacha mtu inategemea na uaminifu wa huyo mtu. Unaweza ukamwacha mtu baadaye huyo mtu akaja akakuibia. Vipi kuhusiana na wewe, unaweza ukaacha kazi kwa ajili ya biashara? Ulikuwa nami mtangazaji wako Hope Lee hapa hapa ndani ya chaneli yetu.